فضيلة الشيخ وفقكم الله، هل هذه الطريقة في الدعوة صحيحة، وهي أنه
Fadilatu Sheikh
أول ما يبدأ به دعوة الناس إلى مكارم الأخلاق؟
لا،
anaulizwa, je, hii njia ni sahihi ya kwamba jambo ambalo watu wanatakiwa kuanza nalo kwenye dawa ni kulingania katika makarimul akhlaqi kama hivi? Anasema la, hapana.
هذا ضلال مخالف لدعوة الرسل.
Huu ni upotevu na ni kukhalifu da'wa ya mitume alayhi salatu wassalam.
هذه دعوة الحزبيين الآن،
Hii ni dawa ya mahizbi leo hii ndio dawa yao,
وهي دعوة باطلة. نعم، لأنه
na ni dawa ya batila, liannaha
مخالفة لمنهج الرسل. نعم،
kwa sababu imekhalifu manhaji ya mitume salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kwa nini sasa wanafanya hivyo? Sikiliza.
هم يريدون الناس يبقون على عقائدهم، سواء كانت قبورية أو وثنية أو صوفية، المهم أنهم يجتمعون ويتبعونهم فقط. نعم.
Na malengo yao wanakusudia watu wabaki kwenye akaidi zao, hawataki kulingania kwenye tauhid wala kwenye aqida, wanalingania kwenye akhlaq, ili watu wabakie kwenye tabia zao zile zile, kwenye aqida yao ile ile. Sawa sawa ni watu wanaoabudu makaburi au wanaoabudu mizimu au mfano wake. Hayo ndo malengo yao ya kubakisha watu namna hiyo. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ya kuonyesha watu waliounda kikundi hiki, kama anavyosema Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala, ni vikundi ambavyo wanaviunda mahizbi. Kwa Muislamu yeyote ambaye yuko katika manhaji ya sawa, mwanafunzi au awe ni ami au awe ni shekhi au awe ni daia, akisikia kuna kikundi kimeundwa, malengo yake makubwa ni kulingania katika akhlaqi za Kiislamu, afahamu hizo ni tabia za mahizbi wa zama za leo na sio tabia za watu wa sunna. Tunaelewa na mashaikh? Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza ya kubainisha ya kwamba kikundi hicho kimepinda. Kwa nini? Kwa sababu lengo lake kubwa ni kulingania akhlaq, na wanapolingania kwenye akhlaqi hawagusi akida za watu. Itamsaidia nini mtu anapotoka kila siku asubuhi kwenda kuwatembelea wagonjwa na akawapelekea uji na akawapelekea slesi za mikate, ili hali ana mahirizi, akida yake ni mbovu, hasimamishi swala tano, itamsaidia nini hiyo? Hii ni dalili ya kwamba hao ni mahizbi na malengo yao si kuisha da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali lengo lao ni kusimamia na kuyahuisha yale mambo yao waliokuwa nayo na kuficha aqida aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hii ni nukta ya kwanza ya kubainisha juu ya upotevu wa kundi hili. Ama nukta ya pili ambayo tulikusudia kuibainisha pia ni kwamba kundi hili la Ikhwan la Jumuiyatu Akhlaq Al-Islamiyya, jumuiya ya akhlaqi za Kiislamu, jumuiya ya tabia njema za Kiislamu, miongoni mwa yale walionayo yanaonyesha kwamba wao wamekhalif ni kubadilisha kaifia ya ibada aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa tabia au miongoni mwa yale aliyofundisha ni jambo la Muislamu kumzuru Muislamu mwenzake anapokuwa anaumwa, na hili limekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotaja haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, haqul muslimi ala almuslimi kam ngapi? Khamsun, katika riwaya sita. Ya kwanza ni nini? Raddu salam, kurudisha salamu. Swali linakuja, je, yafaa Waislamu wakatengeneza kikundi maalum tu kwa ajili ya kujibu salamu au kwa ajili ya kushughulika na kutoa na kurudisha salamu? Aljawabu la. Ukimkuta sehemu Muislamu mwenzio unamsalimia, na akisalimiwa Muislamu anatakiwa aitike, ni sawasawa ni mmoja au wawili.
Na wakiwa wengi, basi mmoja wao au baadhi yao wanaweza wakaitikia wakawa wamewakilisha wenzake, lakini hakuundwi kikundi maalum katika njia hiyo. Haki ya pili ni ipi? Naam, ayadatul marid. Haki ya tatu tamalizia nayo hii. Haki ya tatu, naam, ijabatu da'wa, akikuita katika shughuli maalum. Je, yafaa kuandaa kikundi kwa ajili ya shughuli maalum za watu, kwa ajili ya walima na hafla kama hizo, kwamba wakiitwa Waislamu basi kikundi hiki kiende kwa utaratibu fulani na kwa mfumo fulani? Je, yafaa? Jawabu ni kwamba hajafundisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na masahaba walikuwa wakitekeleza haki hizi. Haki ya tatu, ya nne ni ipi? Naam, haki ya nne ni ipi? Naam, tashmitul atis, aliyepiga chafya kumuitikia. Je, yafaa kutengeneza kikundi maalum kwa ibada hii ya kutekeleza haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake? Jawabu ni kwamba hapana, si ndio? Lingine ni ipi? Naam, itibau aljanaiz, kufuata jeneza. Je, yafaa kuunda kikundi maalum kwa ajili ya kufuata majeneza, kwamba wakifa watu fulani fulani na fulani na fulani, ninyi ndio kikundi kwa ajili ya majeneza, kwa ajili ya kusindikiza majeneza na kwenda kuzika na mfano wake? Au Waislamu wanatakiwa wahudhurie kwenye jeneza la ndugu yao Muislamu? Hiyo ndio kauli sahihi. Kwa ikiwa jambo liko namna hiyo, basi pia itakuwa haifai kuandaa kikundi maalum kwa ajili ya wagonjwa na kwa ajili ya kuwazuru wagonjwa na kuandalia vitu wagonjwa. Na haya tunayapata kwa kauli ambayo tumeitanguliza mwanzo. Miongoni mwa kawaidi za kisheria katika fiqhi ni kwamba la tatahaqqaqu almutabaa illa idha kana al'amalu muwafiqan lish-shar'i fi umurin sita. Hakuwezi kupatikana mutabaa kwamba watu wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao katika kikundi hiki wanakariri sana, wanaongea sana, wakizitaja hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo la kuwazuru wagonjwa. Ni kweli hadithi zipo, lakini ifahamike mutabaa hauwezi ukathibiti mpaka amali wafikiane na sheria katika mambo sita ambayo mara nyingi yanakaririwa katika vitabu vya fiqh. Jambo la kwanza ni asbabu, iwe sababu ambayo sheria imeweka jambo hilo imewafikiana na hiyo. Ikiwa tofauti, hata kama ibada unaiona ni nzuri, haitofaa. Tunaelewana mashaikh? Tunaelewana ikhwata? Kwa nini? Mfano, itakapokuwa watu wameamua kuweka ibada maalum ya siku maalum, lakini sababu haijawafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ibada hiyo, basi haitofaa. Mfano, ibada ya tahajjud ipo au haipo? Ipo. Qiyamul layl, watu wakaamka wakafanya ibada ya tahajjud, wakanyanyua mbavu zao usingizi kwenye malazi yao, wakasimama wakaswali. Lakini je, watu watapoamua kwamba sisi tunahuisha usiku maalum, mfano tarehe 27 za mwezi wa Rajab tunafanya ibada maalum, itafaa haifai? Kwa nini? Sababu haijawafikiana. Ibada hiyo ya kuamka usiku haijawekewa sababu ya tarehe hii, kwamba tarehe hii watu waamke waswali swala maalum, hakuna. Sasa ukisema sasa mimi sinafanya tahajjud, ndio, lakini umeihusisha kwa sababu ambayo haijawafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine ni aljins, jinsi yake amali yenyewe iwe inaendana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyowekwa. Kuna ibada zimewekewa jinsi maalum katika utekelezaji wake na kadhalika vitu maalum katika utekelezaji wake. Mfano wake na ibada maalum ya udhuhia, watu huchinja kwa ajili ya udhuhia, lakini kuna jinsi maalum ya wanyama iliyowekwa. Kwa hiyo ikitokea mtu akaja na jinsi nyingine, akaleta mnyama mwingine, hata kama ni mzuri, mtu akaja na nyati mfano, ambaye si katika bahimatul an'am, akaja na nyati, kwani nyati si mnyama mkubwa na nyama yake si nzuri na si mkubwa kuliko ng'ombe au kuliko mbuzi? Bwana, mimi nimepata nyati na chinja udhuhia, anakubalika? Hakubaliki? Hakubaliki katika sheria.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo sio jinsi ambayo sheria imeweka mnyama huyo, au sio jinsi ambayo sheria imeweka kwa ajili ya mtu achinje. Kadhalika kaifia, namna, na hii ndio inaingia katika hali hii ya ibada hii ya kuwatembelea wagonjwa. Mtu akaweka ibada, lakini namna anavyoifanya ni kinyume na namna ambavyo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akabadilisha namna, akaleta muundo wake, haitokubalika ibada hiyo kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano wake ni nini? Mfano wake tumefundisha wudhu. Mtu akaona mimi sina tawadha, kuna jambo la kuosha. Tunaanza nini tutaka kutawadha? Tunaosha mikono, kwa maana viganja vya mikono yetu. Kadhalika tunaenda tunaosha uso, tunaosha mikono, tunakwenda. Mtu akaamua, mimi naona maji yangu nikianza huko hayatotosha, acha nianze miguu. Udhu wake unakubalika au kubaliki? Haukubaliki. Kosa liko wapi? Kosa liko upande wa kaifia, namna alivyotawadha sivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba huu ni udhu. Kwa hiyo akibadili na akageuza, anaweza akaleta kitu ikawa ni mukhalafa au ikawa ni bid'a, itakapokuwa jambo hilo amelifanya kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapo mara nyingi watu tunawaradi hata watu wa bid'a wanaofanya maulidi zao, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasoma Qur'an, wakaandaa vyakula, hata kama hawajafanya kitu ambacho asili yake ni bid'a. Yani wakakusanyika wakamswalia Mtume ambao ni sunna kumswalia Mtume, wakapeana vyakula, ndiyo ni sunna kulishana, kupeana sadaka, kupeana hadia na mfano wake. Tunaelewana? Wakasoma Qur'an, wakapeana mawaidha, wakataza na kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali hizi au amali hizi kwa asili yake ziko, lakini wakafanya kwa kaifia ambayo sio, amali hiyo haitakubalika. Vile vile upande wa makani, sehemu maalum, kadhalika upande wa alqadr, kwa kiwango, mtu akizidisha kiwango cha ibada haikubaliki. Kwa hiyo ibada haitakubalika ikiwa kutakhalifu. Kadhalika azzaman, zamana ambazo zimewekwa maalum kwa ajili ya ibada, mtu akibadilisha haitokubalika. Mfano, udhuhia imewekwa kwa siku maalum, je, akafanya udhuhia katika masiku mengine, asifanye udhuhia katika zile siku maalum ambazo zimepangiwa. Kadhalika makani, itikafu ni msikitini, akaifanya nyumbani, haitakubalika. Kadhalika kiwango, swala ya alfajiri na rakaa mbili akaswali tatu, haitokubalika. Tunakuja katika ibada hii wako nayo ya wagonjwa. Je, utaratibu huu walionao pamoja na hadithi za kuhimiza kuwazuru wagonjwa zipo, lakini je, utaratibu huo nani wa mwanzo kuuanzisha katika watu ambao ni wema waliotangulia, watu bora? Ni wapi walianzisha mfumo maalum na kikundi maalum cha kujipanga kwa ajili ya wagonjwa, tena wakakipa nembo ya Kiislamu au ya Uislamu? Tunaelewana ifuatavyo. Sasa wasije wakageuza namna, wakasema mbona hospitali zipo zinasaidia wagonjwa, au hospitalini kuna watu maalum. La, ninyi jambo lenu mmelinasibisha kwenye dini. Jambo lolote ukilinasibisha kwenye dini, tunakutaka dalili. Je, una dalili ya asili ya kufanya jambo hilo? Kwa hiyo hawa wameanzisha kitu ambacho kaifia yake, jambo la kuzuru wagonjwa lipo, lakini hii kaifia haikubaliki katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuunda watu maalum, tena wanaitwa wanachama maalum, wakaanzia mkoa mmoja, mara wakasajili wakajiunga mkoa wa pili, wakaenda wakashawishi mkoa wa tatu, mpaka sasa takriban mikoa 23 ikiwemo ya Tanzania bara mingi na baadhi ya mikoa ya Tanzania visiwani, wakawa tayari wameshajiunga katika kikundi hiki kwa lengo la kuwasaidia wagonjwa, kwa lengo la kuwasaidia wanyonge. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo hili lau likakubaliwa katika sheria lithibiti, basi kesho atakuja mtu ataunda kikundi cha mazishi, atakwambia kuwazika Waislamu ndugu zetu, jambo hili silafaa, linafaa ndiyo. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu ataunda kikundi chake na kadha.
Au vyama ambavyo viko kwenye misiba, kuna baadhi ya mikoa kuna vyama maalum kwenye misiba. Watu wakifa, vyama hivyo hutumika kwa ajili ya kuleta kadha, kuleta kadha, na kuandikishana ni wanachama maalum kwenye daftari, mtu anatiki na asiyefanya hazikiwi au hafanyiwi. Kwa jambo hilo likikubaliwa, watu wakaishi nalo, utazuka mambo mengi sana katika sheria, na watu watakuwa wanayanasibisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakidhania kwamba hivyo wanavyofanya ni dini. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya pili ya kuonyesha kwamba ibada hii ya wagonjwa au ya kuwazuru wagonjwa ipo kwa asili, lakini wao wamegeuza, wameleta kaifia kwa maslahi yao wanayoyajua, wakiwadanganya watu kwamba hivi ni namna pekee ya kuwasaidia wagonjwa. Lakini kadhalika namna ya pili au ya tatu, mukhalafa ambao uko katika jumuiya hii watatu, ni kwamba kikundi hiki miongoni mwa yale kilionayo kinaandaa hafla maalum. Wana baadhi ya hafla zao wanazifanya, zikiwemo hafla za kila mwaka kuadhimisha mwaka ulioanzishwa. Tunaelewana? Kadhalika shughuli maalum za Waislamu, hayo yote tunayounganisha kwenye sehemu moja. Kama vile kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani wanaandaa makongamano maalum. Tunaelewana? Sasa swali linakuja, mushkili unakuja wapi? Ni kwamba wakiandaa makongamano hayo wanawaita baadhi ya mashehe waje kuwasomesha watu, kufanya mihadhara, kuwalingania na kuwaelekeza katika dini yao. Hili ni jambo baya kwani? Ni jambo baya? Si jambo baya kuandaa kongamano kwa ajili ya, lakini hapa shida inakuja kwa namna mbili. Shida inakuja kuweka matukio maalum kama vile kuadhimisha na kuweka makongamano kila mwaka wao walioanzishwa. Na shida ya pili inakuja, mashehe hao wanaoitwa kwenye shughuli hiyo wote ni mashehe wa kihizbi. Tunaelewana? Tena wanaopiga vita dawa ya salafia watawaita kina Sheikh Ali Jumanne, wakitawaita kina Waziri Maduga, watamuita kile yule bwana anajiita Muhammadain, jamaa mmoja atakuja kutaja siku yake maalum, mwenye mambo ya hatari, anayewatukana na kuwashambulia masalafi, na mirara ni kikadiri matusi yake na mashambulizi yake dhidi ya masalafi. Sasa je, yafaa Muislamu akawakusanya Waislamu akawaitia mashaikh wa kihizbi waje kuwasomesha? Yafaa? Jawabu ni kwamba haifai. Huu ni mukhalafa kwa aini yake unaojitegemea kuonyesha kwamba watu hawa ni watu wa hatari. Yaqulu Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi hadithi Abi Daud radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo kama fi hadithi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imetaja Imam Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhi, hadithi ameitaja al-Imam Abu Daud, kadhalika hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wa innama akhafu ala ummati al-a'immata al-mudillin, na hofia juu ya umma wangu viongozi wenye kupoteza. Viongozi wenye kupoteza, mashaikh maulama wanataja ni katika ahlul bid'ah, du'atul dalal wa du'atul fitna, wanaolingania katika njia hizo wote wanaitwa al-a'immatul mudillin. Kwa miongoni mwa yale walionayo watu hawa ni kuwakusanya Waislamu kisha wakawaletea watu wa bid'a waje kuwasomesha, waje kuwalingania. Yaqulu Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala, man waqqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmi al-islam, atakayemsaidia, atakayemwadhimisha na kumtukuza mtu wa bid'a atakuwa amesaidia katika jambo la kuvunja Uislamu. Lianna albid'a mukhalifa Limadha? Lidini lislam, kwa sababu bid'a inakhalifu dini ya Uislamu, na bid'a inakhalifu dini ya Uislamu kwa sababu inakhalifu sunna, na tunafahamu ya kwamba alislamu huwa sunna wa sunnatu hiya alislam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Lakini hawa watu wa bid'a wanapojiita au wanapoitana na kukusanyana, huwa hawaanzi watu kuwatajia bid'a zao. Mara nyingi wataanza kuwatajia fadhila za tabia njema, fadhila za kuwazuru wagonjwa, fadhila za kujitolea katika njia ya kheri na mambo mfano wa hayo, lakini hilo lisikughuri Muislamu. Tunaelewana? Yaqul Mufaddal ibn Muhalhil rahmatullahi ta'ala alayhi, na athari hii ameitaja al-Imam Ibn Battah katika Al-Ibanatul Kubra, anasema law kana sahibul bid'ati idha jalasta ilayhi yuhaddithuka bibid'atihi hadhartahu wa fararta minhu, lau angekuwa mtu wa bid'a unapokaa kwake tu anakutajia bid'a zake, ungechukua tahadhari na ungemkimbia. Walakinahu yuhaddithuka bi ahadithi sunna, lakini atakutajia maneno ya sunna fi budui majlisihi, mwanzo wa kikao chake. Thumma yudkhilu alayka bid'atahu, kisha anakuingizia bid'a zake. Fala'allaha talzam qalbaka famata takhruju min qalbik, huenda hiyo bid'a ikalazimiana na moyo wako, na lini itaondoka? Inaweza ikashindwa kuondoka. Kwa hawa watu wa bid'a na hawa mashekhe wa kihizbu wakikaa hawaanzi kuwalingania watu bid'a zao, lakini huku nyuma wamebeba ajenda kubwa na nyingi, kama utakavyoona baadhi insha Allah. Kwa utaona wanatanguliza kuwaita watu katika tabia njema, wanawaita watu katika kujitolea, wanawaita watu katika kuwa na huruma na mambo mfano hayo, lakini hali hiyo inawapelekea katika mambo mengine ambayo ndiyo wanayolenga na ndiyo wanayokusudia mwisho wa jambo lao, na sio kitu hiki ambacho wanaanza nacho. Kwa hiyo mwanzo unaweza usione hatari ya mambo yao, lakini baadaye utakuja kuona kwa sababu ya yale ambayo yatakuja kubainikia na kudhihirikia katika yale walionayo. Kwa hii ni miongoni mwa mikhalafa walionayo. Kadhalika mkhalafa mwingine wa nne ni kwamba kikundi hiki ndani yake kuna mfumo fulani wa bai'a ya maamiri wao, umara wao, na wanaamiri wa kitaifa, amiri wa mkoa, mpaka amiri wa kila point ambapo watakuwa wameweka sehemu hiyo kitawi chao au branch yao, wanaamiri. Nasi tunafahamu mambo ya maamiri ambao sio maamiri wawili, jambo hilo ni mukhalifu lisharia. Amiri ni al-imam al-amir al-a'zam au al-amir al-imam ambaye anatajwa katika sheria mtawala. Huyo ndiye amiri anayekubalika katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wale alioweka niaba yake wamwakilishe sehemu. Kadhalika amiri ni amiri katika safari, watu wakiwa watatu wanne na kuendelea safarini, kunatakiwa wepo mmoja wao awe ni amiri. Kwa ikiwa jambo liko namna hii, basi zaidi ya hapo hatuna maamiri wanaotakiwa kupewa bai'a. Na hadithi katika mlango wa bai'a zimekuja nyingi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ala almar'i sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha. Hadithi mfano wake ziko nyingi. Anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wala shakka anna wujud al-bay'ati li ba'd an-nas yufdi ila shakki al-'asa fawajaba tarkuhu wa haruma fi'luhu. Hakuna shaka ya kwamba kuwepo bai'a kwa maamiri wengine ambao sio hawa waliotajwa katika sheria upande wa tawala au katika safari. Maamiri ni wawili, tunaelewana, lakini upande wa tawala ambao amewakilisha chini yake kwa niaba yake pia atatakiwa kutiiwa kama anapotiiwa amiri mkubwa. Lakini anasema hakuna shaka ya kwamba kuwepo bai'a kwa baadhi ya watu, jambo hilo linapelekea fujo ya kuwavua watu na kuwapasua na kuchana kamba yao.
Kupasua na kukata umoja wao, kwa sababu hawa watakuwa na kiongozi wao wanamtii na hawa na amiri wao wanamtii. Kwa hiyo fawajaba tarkuhu wa haruma fi'luhu, inakuwa ni wajibu kuacha jambo hilo na ni haramu kulifanya. Ni haramu kumweka mtawala amiri mwingine asiyekuwa aliyetajwa katika sheria, bali kumpa bai'a ni jambo la hatari zaidi. Na ukifuatilia jumuiya ya Akhlaqul Islamia, baadhi ya maeneo watu tena wamesarihi wazi kwamba watu wanatakiwa kutoa kiwango cha utii, kiapo cha utii kwa amiri wao. Kwa hili jambo lilivyokaa ni jambo la hatari na ni jambo lenye kupelekea mambo mengineyo. Katika miaka ya karibuni hivi, hawa baadhi ya mashehe kina Waziri Maduga na wenzao, kuna baadhi ya vijana waliwafanya wao ni maamiri. Ikawa zikija dalili katika masala ya jihad, wanaambiwa hakuna amiri hapo wa kisheria, hamna ninyi amiri, wanasema tunaye sisi ni shekhe fulani. Kwa sababu ya kanuni kama hizi za kuwaweka maamiri ambao ni kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yako wazi na ushahidi tuko nao juu ya mambo hayo. Jambo hili litapelekea kuipasua safu ya Waislamu na watu wakawa na amiri wao, akiwaambia fanya wanafanya, akiwaambia acha wanaacha, hata kama jambo hilo linakhalifu sheria na hata kama jambo hilo ni sawasawa, lakini uwepo wa amiri huo hautakiwi katika sheria. Na ndio maana mara nyingi tunaradi baadhi ya vikundi hata matablighi kwa kuasisi uamiri wao na watu wao kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi za chini na vikundi vingine. Kwa jumuiya ya JAI ina maamiri kuanzia wa kitaifa mpaka wa tawi lao ambalo watakuwa nalo katika sehemu ya chini. Tayib, kadhalik miongoni mwa yale wako nayo ambayo wako nayo hawa ni kwamba hawa wanazo baadhi ya anashidi maalum